Ah, Shem. Mambo.
Poa vipi Shem?
Si tuko poa, naona uko kwenye usafi.
Kawaida tena usafi. Jambo la kila siku halikwepeki.
Eh, ni kweli Shem. Ah, wewe Mika. Yule mchumba alivyojibu hizi salamu na hisi anaweza akachomoa.
Ujue yule ni mke wa mtu.
Jibu swali ambalo nimekuuliza, bali ya mke wa mtu mimi hainihusu. Nimekwambia hivi jinsi mtoto alivyojibu hizo salamu. Unahisi anaweza akachomoa kweli huyo?
Afu usinihusishe na ujinga wako.
Sikia wewe mwenyewe unajua mdomo wangu mzito. Nenda kanipigie pande pale. Alafu unajua yule pale akikubali na maana yake ni kwamba yule atakuwa mama yako na tutaishi naye humu. Wewe mwenyewe unamuona jinsi alivyo mzuri yule, atakutolea kadogo kako cho kako kamoja kamenyoka. Kadogo kako afu katakuwa kakike. Sasa sikia, nenda kamuelekeze. Alafu mimi utakuja kunipangilia imekuwaje. Nenda.
Unazalisha mimi ndo mjinga baridi.
Shem.
Be.
Kuna kaujumbe kangu hapo nimemtuma bwana Mika kapokee.
Hamna shida. Shikamoo mke wa Fiduka.
Maba vipi?
Oh.
Ehe, kwa ujumbe kangu kako wapi mtoto mzuri?
Wewe si mke wa mtu.
Ndio.
Hasa lile likichwa ubuyu linakutaka.
He? Kumbe linaga akili.
Lichezea mchezo unavyoweza.
Basi sasa sikia kaliti.
Handsome boy nisiyekuwa na matunzo.
Mshua kipara.
Hmm?
Yaani sijawahi kuona duniani mwanamke anayekupenda kama yule.
Ah we. Sema koma.
Kweli, na nilivyoenda tu akakubali akasema uende.
Kweli?
Kweli.
Shemu huyo yupo kwenye mambo usafi usafi. Ndio maana na mimi mwenyewe nikasema huyu haitaki kuishia kufanya usafi peke yake, inabidi na mimi mwenyewe pia nifanyie usafi. Shem, kama jinsi Mika nilivyomwambia. Kwa hiyo hajadanganya hata kimoja. Naona mtoto anatabasamu, inaonekana jinsi gani ambapo unanilafu wewe, inaonekana unanielewa tangu kitambo, sema kuniambia ndio baba unashindwa. Sasa sikia. Mimi lengo langu bwana ndio kama jinsi Mika alivyokuambia kwamba mimi nataka mimi nawe tuwe. Kwa tukiwa mimi na wewe hivi, Fiduka achana naye. Kwanza ushakuonaga mwanaume mwenye mwanya? Yesu! Wewe unanipendaga muda mrefu wewe. Sasa amnaga mwanaume mwenye mwanya. Unaona shem? Kwa hiyo kwanza kwa hali ya kawaida mwanaume hawezi kukununulia vikombe vya plastiki. Wewe hapa shemeji wewe muuza mgahawa mpaka kununulia vikombe vya plastiki. Mimi nataka nikuchukue wewe nikuweke kwenye maisha mazuri uenjoy, kwa sababu unaona mimi pale ninapokaa kweli nimepanga lakini naishi maisha mazuri. Kweli huyu jamani nyumba hii, lakini hii nyumba ya ulisi. Kwa hiyo shemu isikudanganye nyumba ya ulisi. Umeelewa hapa shemu? Kwa hiyo hapa vikombe ndo kama hivi. Inabidi tuvibwage.
Ah, huyu kichwa ubuyu analeta ubuyu mpaka kwa wake za watu, ina maana anatongoza. Safi, mimi mwenyewe mtaalamu huyu Fiduka kazipata, najua ataniacha na kitu chochote Fiduka. Kichwa ubuyu atakoma.
Mimi kwa kweli shemeji, kama jinsi nilivyokuambia Mika, nimekuelewa vibaya mno. Wewe hapo unasemaje? Eh. Nafiki huyo anapita. Haya ndo malevi yenyewe ya mtaa, kutwa zima kulewa pombe. Umeona shem?
Ah, kichwa ududu. Upo shosti yangu.
Eh, safi.
Safi kabisa.
Eh.
Hayo napita jungu kwa nikosi ukoko. Mimi.
Aba shema. Aba shema naona kama enzi kashanyia ugali. Sasa hapa cha kufanya mambo mengine tutazungumza baadaye. Namba kwa simu ninayo. Tutaonana.
Basi hamna shida shema.
Poa.
Dogo, natakiwa ubadilike. Yaani haya maisha kuna wakati tunatakiwa tufight, umeona? Mimi mwenyewe najinyima, umeona? Najinyima kula, nafanyaje? Unaona maisha yanavyoyasongesha. Haya maswala ya marastarasta hakikisha unaachana.
Ah, wana rasa bobu. Uko na Fiduka.
Oya, kama kawaida.
Waje.
Unyama babu.
Wewe umetulia?
Da, safi sana.
Wamwita waboi. Safi. Mpo ndugu zangu.
Sie tupo tu.
Ah, nakuona.
Ah, tupo tumetulia.
Umeamua kusokota rasta.
Kama kawaida yangu.
Wenzako anasokota tambi.
Mwelekeze huyu, mwelekeze huyu. Umemwona dogo anavyochanganyikiwa sasa hivi? Haya maisha sasa hivi magumu. Alafu mpaka sasa hivi mwangalia anafanya mambo ya kitoto. Unasuka rasta za nini sasa?
Wewe acha kusokota rasta. Sokota rasta wenzako anasokota tambi. Sio zile tambi zile za kwenye vibatari.
Ah, sawa, mimi nimewasikiliza ndugu zangu. Mimi nitazingatia.
Ehe, nielekeze babu.
Unataka na leo tena posho.
Yaani Fiduka nakuonea huruma sana.
Kashaanza mambo yake.
Yaani Fiduka katika mtu unayemuonea huruma.
Sema unataka hela, unataka nini?
Pesa nataka, ila kuna kitu nataka nikuelekeze Fiduka.
Ehe. Kitu gani?
Huyu labda sio mnafiki wa kwetu, si ndio?
Na huyu wa kwetu, huyu wa nyumbani kabisa.
Una kolomeo? Moyo upo?
Umemsikia huyu naye mambo yake ya ajabu.
Una kolomeo?
Namsikiliza.
Ana kolomeo.
Aya, twende kwenye point, ongea hebu.
Bwana Fiduka, katika pita pita zangu huku, si nikapita pale kwako?
Wapi nyumbani?
Wife pale anaosha vyombo.
Tayari umeshakula. Yaani huyu hamna kitu kingine zaidi ya kula tu.
We, nisikilize.
Dogo huyu waga anazingua sana huyu.
Nisikilize kwa makini.
Eh.
Nikapita pale kwako. Ha? Unamjua yule mpangaji wako yule?
Nani?
Yule ubuyu, kichwa ubuyu, kichwa mdundiko, hakutaki nywele yule jamaa. Anakaa hapo kwako.
Nani huyu nani kipala huyu?
Ndio huyo huyo anamuita kichwa ubuyu.
Kichwa ubuyu.
Kichwa ubuyu.
Ndio mnamuita kichwa ubuyu.
Huwezi amini.
Eh.
Unamkuta yuko na wife wako. Wife material. Amekaa naye pale, wife anaosha vyombo, anamwambia maneno matamu, anajiita mlambo kichwa ubuyu. Anamwambia nimekupenda, amtongoza. Yaani da.
Hivyo unamuelewa huyu?
Yaani
Mimi hata simuelewi bwana.
Unamuelewa?
Sasa simuelewi kabisa.
Hivyo wewe kichwa ubuyu huyu wa kumtongoza mke wangu wewe?
we, yaani hauwezi amini na sound mke wako kakubali kabisa. Yaani sikuamini.
Afu wewe. Hebu tuone kwenye vitu ambavyo vipo serious. Una uhakika kipala kweli kamtongoza mke wangu?
Wewe Manuel, wewe uniamini mimi? Wewe nishakwambia kitu kibovu, nishakupanga kazi mbovu. Niamini mimi.
Dogo. Ila huyu hajawahi kunidanganya kitu. Oya sikia.
Kweli?
Una uhakika na kitu ambacho unaongea?
100%.
Una uhakika nacho?
Niko vizuri.
Na kama sio?
Kama sio utakuwa unipe posho za bia, si unajua?
Sasa sikia. Kama kweli hizi taarifa ni za kweli, dogo kafunge duka pale twende nyumbani.
Wewe sikiliza, msiniache, posho utanipa vipi?
Kafunge duka chapa. Poa poa. Wewe twende. Itaeleweka huko twende.
Mbona kama kivumbi leo?
Mke wangu.
Eh.
Njoo hapa. Kitu gani kinachoendelea hapa nyumbani?
Yaani mume wangu bora hata umekuja. Maana huyo mpangaji wako si ulimtoa wapi? Yaani nimekaa tu hapo. Sijakaa hata muda mrefu, katoka huko alikotoka sijui ndani sijui wapi, kaja pale tena ananitongoza.
Hivi shemeji, hivi alikubusu saa zile? Nilipita niliona.
Kwanza wewe umenificha. Kitu cha kwanza. Kwa hiyo nachotaka naomba umpigie simu sasa hivi. Unanielewa?
Sana.
Ujinga sitaki. Chukua simu mpigie.
Mwishi aje. Mwishi aje.
Fanya haraka. Naomba umpigie sasa hivi.
Fiduka hamna ugali.
Halo. Zamida. Safi, njoo basi. Bwana hajarudi, njoo mimi nimekumisi.
Nakuja hapo. Nakuja tu, usijali hapo sasa hivi tu. Na mimi mwenyewe kana kuna niigiza nini? Wewe unasikia Mika? Hapa mimi naenda zangu kwa mchumba hapo sawa. Hiyo chai hapo utaipika mwenyewe, mimi naenda zangu kwa mchumba naenda kuenjoy zangu maisha.
Mume wake kasharudi.
We koma amekuja eti shem. Eti mmeo kaja? Acha wivu, kuwa na wewe uje uone raha. Nakuja hapo shem.
Wai basi.
Aya, ingia ndani.
Anakuja.
Ingia ndani chapa.
Wakichwa ubuyu na unaenda kutubu.
Ah, hapa kinachotakiwa tufanye mchakato, tutafute mganga mmoja mzuri wa maana. Tumuue baba mwenye nyumba, nibaki nimiliki mimi mwenyewe mjengo. Shem. Nimeshafika bwana, njoo tuenjoy zetu bwana.
Mnakuwaga na wanaume ambao hata haeleweki, mwanaume ana mwanya kawa wa kike huyo. Njoo shem nikuoneshe show, njoo nikuoneshe namna watu wanavyojua kutumia mipasi yao. Watu na mijengo zao bwana.
Mjengo wa babako.
Eh?
Na umejaa kwenye formula. Umeona ya mafuta? Yaani leo utakoma humo ndani kama kisima tunamimina tu. Utakomaje?
Hii ndo nini sasa?
Mke wa mtu mtamu.
Na
mke wa mtu mtamu.
Wewe unasikia?
Nakuuliza, mke wa mtu mtamu.
Tulia tuanze kazi. Mtanue.
Ananiua Yesu, angalie Yesu. Yesu.
Mungu alisema usitamani mke wa jirani yako, wewe